Bana, Mange Kimambi amechafua hali ya hewa baada ya kutoa siri ambayo pengine ilikuwa ina keep family katika amani. Sasa yeye ameamua kufurumua huko mambo ambayo yalikuwa sirini na kuyaweka hadharani, yakaja kusababisha damage kwenye familia ya mwanadada Kajala Masanja, ambapo yeye na mtoto wake Paula ndio wamekuwa kama familia, kwa sababu Paula na baba yake sasa hivi ndio wamepatana, walikuwa hawako vizuri. Kwa hiyo Paula alikuwa anaishi tu na mama yake sana, ana hang out na mama yake na nini. To sasa hivi ndio tunaona kidogo wako sawa na baba yake. Sasa katika kipindi ambacho tulikuwa tunaona Paula yuko na mama yake, hata jina la Instagram alikuwa anajiita Paula Kajala, Paula Kajala, sio tena Paula na Majani, Paula Kajala. Kwa hiyo hii ilikuwa inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo Paula na mama yake walikuwa na bond kubwa sana. Na kama unavyojua mama na mtoto ni lazima wawe pamoja, hasa akiwa mtoto wa kike, lazima watakuwa ni marafiki sana. Na kama unavyoona Paula na mama yake, yani wote ni kama wadada wakubwa, kwa hiyo hata wanapoongozana wanapendeza wenyewe, mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Sasa baada ya Mange Kimambi kuweza kuchapisha chapisho ambalo linasema kwamba Kajala ameweza kurudiana na Harmonize na akaweka katika ukurasa wake wa application yake ya Mange Kimambi app, hiyo habari ikawa imesambaa sana katika pages za udaku mbalimbali. Kitendo hiki cha Kajala kuweza kurudi kwa Harmonize kimemkera sana mtoto wake Paula na kimemkera kweli kweli. Na nikukumbushe tu kuna kipindi ambacho aliwahi kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba hatoweza mama yake kurudiana na Harmonize, akaandika kabisa over my dead body, yani akiwa na maana kwamba anapigilia msumari, anakandamiza kwamba haiwezekani, kwa sababu vitendo ambavyo Harmonize aliweza kumfanyia Paula wakati huo ana date na mama yake vilikuwa ni vya kiudhalilishaji, alafu ni kama vya dharau fulani hivi, kwa sababu una date na mama yake alafu tena unakuja unamuongelesha mtoto tena habari za mapenzi, unamtumia na picha zako za utupu, kitu ambacho kilimkera sana Paula. Lakini pia kuna sentensi moja ambayo Harmonize aliweza kuizungumza katika ile video ambayo ilikuwa inaonekana, I mean iliyosemekana kwamba ndio alimtumia Paula, ilikuwa inasema, inamwambia Paula awashe taa, chini ikaambatanishwa na caption kwamba mbona unanifanyia hivyo, mbona zamani haukuwa hivyo. Kwa hivyo watu wakajaribu kuconnect dot hapa na kusema kwamba inawezekana kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea before Kajala hajaingia kwenye mahusiano na Harmonize, labda Kajala ameingia kwenye mahusiano na ex wa Paula. Umeona hiyo eh? Kwa sababu ya yale maneno ambayo Harmonize aliweza kuyazungumza, alikuwa amefungua vitu ambavyo design kama vilikuwa vimefungwa hivi. Lakini hiyo sio habari. Habari hapa inakuja kuwa kwamba Paula na mamake wako kwenye BIFU ZITO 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 mno, kiasi kwamba wamefikia hatua ya kuunfollowiana. Yani Paula hajamfollow tena mama yake, amemuondoa kwenye biography yake, aliandika pale daughter of Kajala and Majani, lakini ukienda sasa hivi utakutana na daughter of Majani, halafu amemunfollow kabisa mama yake. Lakini pia nani Kajala naye pia amemunfollow mwanae. Sasa hii unaweza ukaiona imekaa kama kituko hivi, yani mama unamunfollow mtoto, yani mama unaleta chuki kwa mtoto, yani kidogo imekaa kushoto. Na hii ndio madhara ya kumfanya mtoto kuwa shoga yako sana. Sometimes mtoto ni lazima aweze kujua mipaka yake, ajue wewe ni nani na awe na adabu na heshima. Lakini kwa malezi ambayo alikuwa anamlea mwanae, kila mtu alikuwa anatoaga comment yake na watu wakawa wanaonekana wanaingilia maisha ya watu, lakini mwisho wa siku haya ndio matokeo ya malezi ambayo Kajala alikuwa anamlea mwanae, kiasi kwamba mtoto amekuwa kiburi cha kuweza kuamua ama kumwamlia na kumpangia mama yake vitu vya kufanya. Kwa sababu mwisho wa siku swala la mahusiano ya mama yake mtoto sidhani kama linamhusu, kwa sababu yeye ni mtoto na hawezi kumvunjia adabu wala heshima mama yake, hata kama kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetokea, ilikuwa ni mistake ile. Japokuwa Kajala naye pia ana makosa kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa upande wa Paula hakutakiwa kuingilia mahusiano ya mama yake kabisa. Lakini kutokana na tabia ambazo mama yake amemkuza nazo, na ambapo hata Majani ambaye ndio baba wa Paula aliwahi kusema kwamba yeye hatohusika kabisa kwenye swala la tabia la mtoto wake kwa sababu alishashindikana, na kubwa kuliko alishawahi kumkana baba yake na kusema kwamba wewe sio babangu. So Majani akawa ameichukua ile kama ilivyo akaishi nayo. So sasa hivi kwa sababu ana baba, kwa hiyo anaamua sasa kuleta kiburi kwa mama yake. Anaamini kwamba hata kama atafanya ujeuri, atafanya kiburi, bado mzazi anaye ambaye ni baba huyo hapo, ambaye sasa hivi wanaelewana, japokuwa wamekuwa hawaelewani kwa kipindi kirefu sana. Hatujui sababu ilikuwa ni nini. Labda kulikuwa hakuna huduma zinazotolewa maybe, hatujui, hawakuwahi wao kuweka wazi juu ya mtafaruku ambao unaendelea baina ya baba na mtoto. Sasa hivi mtafaruku umehamia kwa mama na mtoto, kitu ambacho ni cha ajabu kweli kweli. Yani mama na mtoto mkatarafikiane jamani.
Jamani, sasa hapa itakuwa kuwaje? Maana mama na mtoto ndo mtu na mtu wake wa karibu. Sasa leo hii Paula yuko karibu na baba, mama tena basi. Na siku za hivi karibuni imeonekana Paula yuko Zanzibar, na inavyosemekana ni kwamba Kajala kweli amerudiana na Harmonize na sasa hivi wako Zanzibar wanakurabata. Sasa inawezekana kwa 80% huenda hizi wanazozifanya ikawa ni kiki ya kuweza kuzima hizi skendo za Kajala kuweza kurudi kwa Harmonize, kwa sababu alichokifanya inaonekana kama ni ujinga. Yaani mtu ashatoka na wewe akaja akamtongoza mwanao akampatia na picha za utupu, leo hii unarudiana naye. So wanajaribu maybe kufanya kiki ili waweze kuzima hayo maneno na wambea waanze kuzungumzia swala la wao kuunfollowiana. Sasa kitendo cha Paula kuonekana Zanzibar kila bata tena peke yake kimetoa wasiwasi kidogo, ama kimetuweka wasiwasi na kuona kwamba huenda watatu hawa wote wako Zanzibar, kwa sababu Harmonize chimbo lake kubwa liko Zanzibar. Na unaambiwa amemchukua Kajala kaenda naye Zanzibar na amerudiana naye kitambo kweli kweli, tangu enzi hizo miezi kama miwili iliyopita, tangu enzi za bango, yani anaenda kubandika bango barabarani alikuwa tayari amesharudiana naye, na ndio maana Kajala hajawahi kuzungumzia chochote, yani hata anaona aibu. Na sasa hivi Kajala ameamua kumunfollow mkwe wake huyo Rayvanny ambaye alikuwa amemfollow, anamsupport, anaposti kazi zake na nini, lakini kwa sasa hivi hakuna tena support, hakuna tena follow, amemunfollowiana wote. Yani Kajala amemunfollow Rayvanny na Rayvanny amemunfollow Kajala. Lakini kwa suala hili la Paula kuna mawili, huenda ikawa ni kiki na huenda ikawa ni kweli. Na kama ni kweli basi mtoto atakuwa amekosa adabu na nidhamu kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kama ni kiki, basi hayo mwisho wa siku ni maisha yao wenyewe, hatujui wanataka kufanya kitu gani kingine. Lakini Harmonize amejitahidi sana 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 katika kuhakikisha anastiki kwenye kiki yake, maana sasa hivi bana ili ufanye mziki basi lazima ufanye kiki kwanza. Ni wasanii wachache sana ambao wamekuwa wakifanya mziki wao in reality, lakini ukiangalia mpaka Nandy ambaye watu tulikuwa tunamwamini, na yeye pia ameanza kufanya kiki. Zuchu na yeye pia anafanya kiki. Yani kwa hiyo watu wengine sasa wanaona kama Zuchu anafanya kiki, Diamond anafanya kiki ili achie ngoma, mimi ni nani nisije nikakwama? So kila mtu anakuwa anafuata nyayo hizo. Lakini kubwa kuliko kwa wazazi hasa ambao mnalea teenagers, jitahidini sana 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 kukaa na watoto wenu, jitahidini msiwalee malezi ya kidigitali, malezi ya kuangalia tutorial YouTube, kuona watoto wa wenzenu wanalelewa vipi. Jamani, malezi mengine kwenye YouTube hayo waga yanaishia kwenye YouTube, wakijaga wenzenu kwenye real life wanakuwaga watu wengine. Lakini sasa hivi naona watu wameshakuwa na vitu vya ajabu kweli kweli, watoto wa kiume wanasukwa, mara kunakuwa na tafarani nyingi, mwisho wa siku mtoto anakuja kukomaa na kuwa anafanya vitu vya ajabu. Sasa mzazi unashindwa hata kumcontrol tena kwa sababu inakuwa too late. Mimi sina la ziada, make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Wale wapenzi wa simulizi, The Third Simulizi iko kwa ajili yenu. Make sure una subscribe huko, na huko itakusaidia wewe mpenzi unayependa simulizi na hupendi kusoma, unapenda kusikiza, basi itakuwa ni fursa nzuri sana kwako. Mimi sina la ziada na tukutane tena next time. Bye bye.